Sisi kwa aina za ulemavu ambazo zinatibika, watoto wale huwa tunawapeleka hospitali, tunawapeleka pale Kagondo, tunawapeleka Bugando, Muhimbili, KCMC, kulingana na shida ya mtoto. Kwa hiyo wale ambao hawawezi kutibiwa, kwa mfano kuna watoto ambao wanazaliwa na cerebral palsy, yani mtindio wa bongo, wale sasa huwa tunawapa huduma ya mazoezi pamoja na vifaa saidizi. Kwa mfano kuna watoto wengine anapewa huduma za mazoezi, anafikia hatua ya kwenda shule. Kwa hiyo huwa tunampa baiskeli mwendo au kiti mwendo, yani wheelchair kwa Kiingereza. Yeah.
Wingi wa watoto hawa na upatikanaji wao umekuwa vipi kwako katika kuwasaidia?
Watoto wenye mahitaji maalum wanaongezeka. Kwenye shirika letu mara nyingi kila wiki tunapokea mtoto mpya. Kwa hiyo mahitaji ya watoto ni mengi, shirika lina uwezo kidogo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tunajitahidi pia kuwafundisha wazazi wale ambao wanaingia kwenye ndoa au hata wale ambao tayari wameanza kupata watoto, ili waweze, tunawafundisha mbinu za kuweza kuzuia ulemavu ambao unazuilika. Jinsi ya kuzuia ulemavu ni pamoja na wakina mama kula lishe nzuri wakati wakiwa na ujauzito, lakini pia kwenda kliniki mapema. Lakini njia nyingine ni kutotumia vileo, yani pombe, sigara, bangi wakati wakina mama wana ujauzito. Lakini pia huwa tunazuia ajali nyingine ambazo zinaweza kusababisha ulemavu. Kwa mfano, mama anapokuwa mjamzito au baada ya kujifungua, basi kuzuia ajali ambazo zinatokea nyumbani, kwa mfano ajali za moto. Kuna watu wengine wanapata ajali za moto, wanaungua wakiwa majumbani, ambazo zinaletea zinasababisha ulemavu kwa watoto wale. Kwa hiyo tuna pia pamoja na huduma za kutoa matibabu, tunatoa huduma au ushauri kwa kina mama mapema na wazazi kwa ujumla, ili kuweza kuzuia ulemavu ambao unaweza kuzuilika.
Watoto wao mnawapata kwa njia gani? Na mnawapata pia kwenye hatua hipi?
Tunafurahi zaidi tukimpata mtoto akiwa mdogo sana, kwa sababu kuna aina fulani za ulemavu ambao ukianza kushughulikia mapema unaleta matokeo mazuri. Kwa mfano, mtoto anayezaliwa na miguu imepinda, ukianza kumshughulikia, yani ukianza kumtibu akiwa na wiki 2 baada ya kujifungua au wiki 1 baada ya kuzaliwa, matokeo ni mazuri kuliko yule ambaye umempata ameshafikisha miaka 3 au 4. Kuna wengine wa miaka 5, 6, 7 hawezekani kutibiwa. Lakini pia hata wao ni matege, ukiwapata mapema matibabu yao yanakuwa rahisi. Sasa tunajaribu kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa pamoja na wahudumu wa afya vijijini, lakini pia shirika mashirika inatumia hata viongozi wa dini kupitia makanisani wanatangaza ili tuweze kupata watoto wenye mahitaji maalum wakiwa bado na umri mdogo, ili tuweze kuwapa huduma na ziweze kuwasaidia.
Imekuwepo changamoto moja ya kufichwa kwa watoto hao wenye ulemavu, hasa pengine kuonekana ni mtu anaitia aibu familia, au ni changamoto pia bado ipo na hatua ambako mnakuja kuwapata watoto wakiwa wameshachelewa kutokana na hiyo changamoto?
Mpaka sasa watoto wanaofichwa wapo, kwa sababu kuna jamii nyingine bado wana mtazamo hasi kwamba mtoto mlemavu akipatikana kwenye familia inaonekana ni mkosi, lakini sisi hatukati tamaa. Ndio maana tunatumia hata wachungaji waweze kuhubiri hata makanisani kwamba Mungu ndiye anayeamua mtu aumbwe namna gani. Na huwa kuna mstari kwenye Biblia Yesu alipoulizwa kwamba huyu mtoto ambaye anaonekana ni kipofu aoni, je, kwa nini alipata ulemavu huu? Ni kwa sababu ya laana za wazazi wake au yeye amelaaniwa? Yesu alijibu kwamba Mungu aliamua kuonesha uwezo wake kwa huyu mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo kumbe kuzaliwa mtoto mwenye ulemavu au mahitaji maalum fulani ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kufundisha jamii kwa kushirikiana na viongozi wa dini ili watoto wanaofichwa basi wafichuliwe ili tuweze kuwapa msaada.
Umekuwa na matokeo gani kwa watoto ambao tayari mmeletewa kwa ajili ya kuwasaidia?
Tunamshukuru Mungu, kuna baadhi ya aina mbalimbali za ulemavu ambazo zinatibiwa. Kwa mfano, mwanzo nimesema watoto wanaozaliwa na midomo wazi au midomo sungura, wale hupelekwa katika hospitali mbalimbali, kwa mfano Bugando, CCBRT Dar es Salaam, lakini pia hata Sengerema wanatibu. Kwa hiyo ule ulemavu ambao unatibika moja kwa moja unatibiwa. Lakini pia tuna idadi kubwa ya watoto wengi ambao tumesaidia katika kuwatibu miguu iliyopinda. Miguu iliyopinda yani clubfoot, ukimpeleka mtoto mapema hospitali hasa Kagondo kwa upande wetu wa Muleba, Akaanza matibabu mapema na mzazi akafuatilia hatua zote za matibabu, tumepata matokeo mazuri sana. Huu ni ulemavu ambao unatibiwa. Lakini hawa watoto wenye ulemavu wa albino, hao ni ulemavu wa kawaida ambao ni kumtunza, kumpa mafuta maalum na kumpa lishe ya kawaida nzuri, lakini pia muda wa kufika kwenda shule na kwenda shule bila shida. Changamoto kubwa iko kwenye hawa watoto ambao wanazaliwa na mtindio wa ubongo. Mtindio wa ubongo uko katika aina nyingi, yani cerebral palsy. Mtindio wa ubongo, kuna mtindio wa ubongo ambao tunasema ni mkali, yani severe cerebral palsy. Lakini kuna mtindio wa ubongo ambao tunasema ni mild, yani wa saizi ya kati. Lakini pia kuna mtindio wa ubongo, yani cerebral palsy, ambayo tunasema ni ya kawaida. Kwa hiyo wale ambao wana mtindio wa ubongo ambao ni wa kawaida, kwa huduma ya mazoezi na lishe bora wamekuwa wakipata improvement nzuri, maendeleo mazuri, mpaka wafikia hatua wanatembea, mikono inafanya kazi. Lakini kwa wale ambao wana mtindo wa ubongo ambao ni mkali, imekuwa changamoto kubwa, lakini tumekuwa tukiwapa elimu wazazi jinsi ya kuishi na wale watoto, kwa sababu ni ulemavu ambao sio rahisi kutibika kwa dawa, hata kwa mazoezi. Ni kuzuia kukakamaa kwa miili yao, lakini sio kwamba tunatibu moja kwa moja.
Mmewafikia watoto wangapi mpaka sasa tangu kuanzishwa kwa taasisi?
Kwa ujumla tumefikia watoto zaidi ya 300 kwa ujumla. Lakini kwa wale ambao wamezaliwa miguu imepinda au ni wengi zaidi, kwa sababu tunapokea hata wale wa nje ya Muleba, kwa sababu hata kama yuko Biharamulo anaweza kufika Kagondo, anapata matibabu bila shida, anapona, anaendelea na maisha kawaida, anaenda shule. Na wapo watoto wengi ambao tumewatibu wamezaliwa miguu imepinda, lakini tumewanyoosha, wamekwenda shule, maisha yanaendelea kama kawaida.
Na nilitaka kuuliza hapo kwamba pengine mnahudumia watoto wa Muleba pekee au pengine wa mkoa mzima?
Shirika limesajiliwa kuhudumia watoto wote wa Tanzania, Tanzania bara.
Okay.
Lakini kulingana na budget kuwa finyu, tunajaribu kuwahudumia wale ambao wako ndani ya Muleba. Ile ikitokea mtoto katoka Biharamulo ana shida, katoka Bukoba mjini, katoka Misenyi, katoka Bukoba vijijini, hatuwezi kumfukuza, lazima tutashirikiana na mzazi katika kumpa huduma mtoto.
Okay.
Sisi hatubagui dini wala kabila wala siasa wala nini, hapana. Imradi mtoto ana ulemavu tunamsaidia kulingana na bajeti ambayo ipo kutokana na wafadhili walioitoa.
Tunaelekea maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika. Nini ambacho unaweza ukakisema kuhusiana na eneo lako ambalo of course unahudumia watoto kwa 100%?
Kwanza nimefurahia kauli mbiu. Kauli mbiu inasisitiza kwamba watoto wote wapewe elimu jumuishi. Hiyo nafikiri kauli mbiu ya mwaka huu ni nzuri sana, ambayo wadau wote wa maendeleo tumeipokea kwa furaha.